Naam, karibu tena mtazamaji. Hebu tafakari haya. Katika chuo kikuu alikuwa mhadhiri wake ambaye alihusika pakubwa katika kutimuliwa kwake chuoni humo kwa muda wa mwaka mmoja. Miaka 7 baadaye wanakutana bungeni kama maseneta kwenye mazingira ambayo mwanafunzi sasa ndiye wa kumuongoza mhadhiri kujua taratibu za bunge. Wiki hii kwenye makala ya Ridhaa ya Bunge, mtazamaji, mwanahabari Jeff Kirui anayo taarifa ya kisa cha mwanafunzi pamoja na mwalimu bungeni, seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot na seneta wa kaunti jirani ya Bomet Christopher Lang'at, ambao makovu ya kale yamewaleta karibu.
Wafuasi wake wanamtambua kwa jina la utani la Kiptoiyot, kumaanisha kijana. Alijipenyeza siasani baada ya kuwabwaga vigogo kwenye uchaguzi wa mchujo wa chama cha JAP, miongoni mwao aliyekuwa waziri wa barabara Franklin Bett na aliyekuwa mbunge wa Kipkelion West Magerer Lang'at. Ni seneta kwa muhula wa pili wa kaunti ya Kericho Aaron Cheruiyot. Mwaka wa 2016 alichaguliwa kwenye uchaguzi mdogo baada ya nafasi ya useneta kuachwa wazi kufuatia uteuzi wa Charles Keter kuwa waziri wa kawi. Wanaharakati wa seneta Cheruiyot ulianza akiwa chuo kikuu cha Moi mjini Eldoret, alikokuwa kama kiongozi wa upinzani wa wanafunzi chuoni. Seneta Cheruiyot, wakati huo akitambulika sana kama Arona, aliongoza mgomo wa wanafunzi, kisa ambacho kilisababisha mwanafunzi mmoja kufariki na shule kufungwa.
So we ended up having some comrades misbehaving. They actually hijacked a vehicle which they were driving like 3 or 4 guys at a go. One is on the steering, the other one is on the clutch, the other one is on the gear. So the car overturned and we lost one comrade.
Seneta Cheruiyot pamoja na viongozi wengine wa kundi lao la wanaharakati chuoni la Forum for Restoration of Democratic Comradeship, ama ukipenda Ford C, walifurushwa shuleni kwa muda wa mwaka mmoja.
So I felt so bitter against all the deans that were there at that particular time, and also the whole university leadership.
Miaka 8 baadaye, Seneta Cheruiyot anakutana ana kwa ana bungeni na mmoja kati ya wanajopo chuoni walioafikia kumfurusha. Ni seneta wa Bomet Dr. Christopher Lang'at.
My prayer was that he had forgotten, but when he mentioned during our maiden speech in Parliament, I was surprised. I told him, well, why are you extending the university issues?
I told him, my friend, you used to be, wewe ulikuwa wa kusema huko, sasa hapa mimi ndio kusema. And I was just showing him around and he was so apologetic.
Sadfa kuu ni kwamba wakati Cheruiyot alitimuliwa chuoni, Profesa Paul Chepkwony, gavana wa sasa wa Kericho, alikuwa mhadhiri chuoni humo. Naibu chansela wakati huo alikuwa Profesa Richard Mibei. Ni sadfa iliyoje kwamba sasa Cheruiyot ni seneta, Profesa Chepkwony ni gavana na Profesa Mibei ni mshauri wa gavana katika kaunti hiyo moja ya Kericho.
I realized that in the university, professors or lecturers really need to be very closer to their students so that we may understand those who are politicians in the process and be able to advise them to nurture their political ambition strategically instead of demonstrating it because they are still young negatively.
Hali ilivyo sasa, Seneta Christopher Lang'at anasema hajutii msimamo waliouchukua kumtimua Cheruiyot shuleni, akisema ushawishi aliyokuwa nayo Seneta Cheruiyot chuoni ulikuwa unawapa tumbo joto wasimamizi wa chuo kikuu cha Moi.
I'm telling you, had we retained Aaron that particular year, the whole group could not have graduated for another 2 years. So I wouldn't regret that we had sacrificed Aaron because it saved the masses in the university.
Historia kati yao hata hivyo haijaathiri uhusiano wao bungeni.
He respects me as his former teacher very well in the Senate. We sit closely.
As such is life. We are here together now. He's a fantastic colleague. We work together, and that is life for you.
Na wasemavyo Waswahili, yaliyopita si ndwele. Wawili hao wanaganga yajayo pamoja siasani. Jeff Kirui.